Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kwenye zama ngumu sana. Zama zimejaa kila aina ya fitna, uadui, watu hawapendani, watu wanadhulumiana, watu wanagombana, maisha yamekuwa mabaya. Yaani dunia leo imekuwa ni mtihani mzito sana. Nilikuwa na darsa la kina mama, na sote mnafahamu nachozungumza, sote tunaelewa, na alhamdulillah mashekhe wanaelezea kila wakati na maduati. Moja ya zama, jambo baya baya sana ambalo limetukuta na katika sehemu yetu ya Zanzibar imeguswa kwa nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, katika mitandao ya kijamii, mabinti zetu, watoto wetu, katika mitandao ya TikTok huko ukiingia utaona yani dhiki, tabu ya hali ya juu, kwa sababu yanaonyesha maeneo watu wametuma au wamejirekodi wako maeneo gani. Moja ya fitna mbaya ya mitandao ya kijamii imeathiri mujtamaa wetu wa Kiislamu, watoto wetu wa Kiislamu. Subhanallah, wanatufedhehesha. Ni binti yangu, binti yako katika mitandao ya kijamii, dada yangu, dada yako. Tujaribu sana kuelekeza nguvu zetu kwa kutoa elimu iliyokuwa sahihi ya manufaa ya mitandao ya kijamii. Ina manufaa na ina madhara. Wanatoa picha zao, wanaonyesha maungo yao. Nachozungumza mnakielewa? Yani sizungumzi kitu ambacho yani kigeni, kwa sababu ndio mitandao ya kijamii ilivyo, shekhe wangu, mzee wangu, ndio iko hivyo. Sote tunaingia kwenye smartphone haya. Ukiingia kwenye TikTok utashangaa. Sasa hadhara zetu, tamaduni zetu, hadhara zetu ni Uislamu, tamaduni zetu ni Uislamu, mafundisho yetu ni Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad. Tuelekeze nguvu zetu kuelimisha jamii vile vile. Ndio zama zenye fitna hizi, miongoni mwa fitna ni haya. Kwa hiyo tujaribu sana kuelekeza umma na jamii yetu, na hasa ndugu zetu ambao wanasimamia vyombo kama hivi. Tunawaomba sana yani mihadhara ya katika mitandao ya kijamii yani iwe ni mingi ya kuweza kuelimisha jamii ya watoto wa Kiislamu. Alhamdulillah, kwa haya machache namshukuru Allah tabaraka wa taala, atuwafikishe yale ambayo tuliyoyasema ya haki, Allah atuongoze kwa hayo. Yale ambayo tumeteleza kwa madhaifu ya ulimi wetu na kutokuwa na mbinu na hila ya kuelezea, ni mapungufu ya kibinadamu. Tunamwomba Allah atusame katika yale ambayo tuko tumeteleza. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillah.